Karibuni tena wafuatiliaji wangu wote wa We Technology, na leo naendelea na programu yetu ya Adobe Illustrator. Naenda kwenye file, ni create new file, niende katika web common na ni create file langu hapa. Leo tunaenda kuzungumzia type tool hii hapa inayotumika kuandika maandishi na vitu vingine vingi ambavyo tunaweza kuvifanya na maandishi. Kwa kule nyuma tumeelezea tool mbalimbali zinazotumika kuchora, kuweka mistari, kuchora maumbo mbalimbali, kufanya pathfinder. Leo tuende kwenye maandishi, kwa sababu maandishi ni moja kati ya kitu cha muhimu sana katika graphic designing. Maandishi yanakuwa yanamuelekeza yule anayeona bango, anayeona logo fulani, maandishi yanakuwa yanamuelekeza, anampa maelekezo kwamba namba ya simu, labda sijui hiyo ofisi iko wapi. Na kukumbusha tena kwamba unapokuwa unaangalia video hizi usisahau kushare kwa ndugu yako anayetaka kujifunza, au usisahau kulike, kusubscribe hii channel kwa ajili ya video nyingine, lakini pia hata kucomment umejifunza nini na umependa nini au ungetamani turekebishe nini katika hizi video. Hii ndio type tool ambayo unaweza kai, shortcut yake ni T. Ukibonyeza T kwenye keyboard inakuja ile pale, au unaweza ukaenda pale moja kwa moja ukaigusa ile pale, unaona. Sasa nikishaigusa ile, nikija nikagusa hapa, unaona yanakuja ile maandishi yaliyoandikwa lorem ipsum. Nikigusa tu pale mara moja, sitaki kwenda kugusa sehemu nyingine, kwa sababu nikigusa sehemu nyingine unaona yanajitokeza tena yale yale. Kwa hiyo nikigusa pale narudi kwenye selection tool na select, alafu ili haya maandishi ni yakuze. Ukifanya hivi unaona yanavyokuwa, yani unaweza ukayageuza, unaona. Kwa hiyo ngoja nirudi kwenye maandishi yangu yale ya kwanza, ili niyakuze haya. Nikikuza hivi yanabadilika mwandiko. Control undo, control Z. Utabonyeza shift, utabonyeza alt, uta left click kama ilivyo kawaida. Tukitaka kukuza kitu kwa usawa tunabonyeza shift na alt kwa pamoja, alafu tuna left click, tuna drag, oh sorry, tuna left click na tuna drag ili kile kitu kiweze kufanyaje kutokea. Hii lorem ipsum ni maandishi ambayo always huwa yanatokea katika hizi program za Adobe, kuanzia Adobe Illustrator, Adobe Photoshop, Adobe InDesign. Ukitaka kuandika kitu chochote, hii lorem ipsum huwa inatokea. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu, ni maandishi tu fulani ambayo ni kama default, yani ni kama maandishi default ambayo yamewekwa kwenye hizi program ili kumaanisha kuwa kitu fulani hapo umeshakiandika. Kwa hiyo nikitaka kubadilisha ya maandishi naweza either nika double click hapa hapa, au nikiwa kwenye selection tool nikaenda kwenye type tool alafu nikaja nayo hapo, unaona kaja yako kwa mstari. Kwa hiyo na select alafu nafuta, au kama sivyo nikisha select hivyo naandika labda type tool. Hiyo kuandika herufi kubwa au ndogo ni kama tu kwenye Microsoft Word, lazima ushike caps, lazima ubonye caps au uandike shift, unaona, japo kuna njia nyingine umuhimu ndani ya Adobe. Kwa tayari hayo ndo maandishi yangu type tool, unaona, naweza nikafanya makubwa au madogo. Kwa tayari hapa tumesha type kitu fulani, unaona, tumesha type maneno fulani ambayo tunayataka maneno yetu, unaona. Sasa nikisha type hivi, kwa kawaida by default, hata hapa nikienda kugusa tu type tool, by default font ambayo huwa inakuwa hii hapa, nikigusa hivi ni Myriad Pro font na inakuwa ni regular, unaona, Myriad Pro ambayo ni regular. Kwa hiyo unaweza ukaenda hapa ukachange font hapa, unaweza ukachange font labda ukaenda kwenye Patrick Hand, ukaenda kwenye Acumin, unaona, na unaweza ukachange hii hapa ambayo ni width yake, unaweza ukachange labda italic, ukaweka black, vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo font kama ukigusa hivi usipoiona huku juu, sio font zote zinatokea huku juu. Unaenda wapi? Kwenye properties, huku font unaiona. Unaona, ukija kwenye properties font unaiona, na font ukiona hii hapa, unachagua font unayotaka wewe. Unaona, unachagua font unayotaka wewe na unachagua nini? Unachagua hii hapa width unayotaka wewe. Unaona bwana.
Kwa hapo tayari unaweza ukabadilisha font, ukabadilisha unene, ukabadilisha ukubwa. Hii font ukitaka kuibeba ni ku left click tu unaibeba kwenda unakotaka wewe. Labda uitaka ikae pale juu, ikae pale, ikae kushoto, ikae wapi, unaona. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo unaweza ukadeal na font. Hapa unabadilisha rangi ya font, unataka hiyo rangi fulani. Hapo unabadilisha stroke. Na kitu kimoja ambacho tunatakiwa kujua ni kwamba katika Adobe Illustrator kwenye type stroke, stroke inakaa katikati. Kwa hiyo hebu ona hichi kitu ninachokwambia kwamba type hiyo hapo naongeza stroke. Sasa hii stroke labda niweke rangi fulani ambayo kidogo nayo inaonekana. Ninavyozidi kuongeza stroke, unaona ile rangi nyekundu inazidi kuisha. Hiyo ndo Adobe Illustrator ilivyo. Ni tofauti na kwenye Adobe Photoshop ambayo stroke inakaa kwa nje. Unaona? Kwa hiyo manake nini? Manake hii stroke unapokuwa unaiweka, kwa mfano ukiweka hivyo mbili inatosha, kwa sababu ukiongeza ikawa kubwa zaidi manake utafanyaje? Utakula maneno, na ukila maneno manake design yako tayari haitakuwa nzuri. Unaona bwana? Kwa sababu kwenye stroke hapa ya Adobe Illustrator hauwezi kubadilisha kwenda hii au kwenda hii, inakaa hapo katikati. Yaani hapo inakuwa imejichagulia yenyewe. Huku juu unaona option zinabadilika, lakini kwenye stroke hapa inajichagulia yenyewe. Unaona? Kwa that's the way tunaweza kufanya na stroke ya Adobe Illustrator. Unaona bwana? Mimi narudisha pale kwenda 0. Kwa hiyo hapa naamini umeshajua jinsi ya kutype haya maneno, kuyaandika herufi kubwa au herufi ndogo, ni wewe ndo unayechagua kuyaweka herufi kubwa au herufi ndogo. Umeshajua jinsi ya kutype. Sasa hii ni kama una type mstari mmoja, na hapa kumbuka nikwambia, ukitaka haya maandishi yakuwe kwa usawa lazima ubonye Shift Alt, unayakuza ndio yanakuwa proportionally. Lakini instead ukitaka yawe distorted, manake unabonyeza nini? Left click tu, unaona inatokea hivi. Left click inatokea vile. Hapa manake haya maandishi yanakuwa makubwa, lakini sio kwa usawa. Maandishi, shape ya maandishi inabadilika. Unaona shape ya maandishi inabadilika. So unaweza ukaenda tu control Z ukaundo mpaka ukafika pale. Sasa haya ni umeandika nini? Maandishi, haujaandika paragraph hapa. Ukienda kwenye type tool pale uka left click afu ukafanya hivi, hapo unakuwa umeandika nini? Paragraph. Unaona paragraph hii hapa ya kutosha tu. Hii paragraph ina maneno mengi. Sasa hii paragraph pia nikiwa nimeiselect naweza nikakuza ukubwa wa maandishi, nikasema uwe 30 labda, let's say. Unaona? Sasa nikishakuza ukubwa wa maandishi uwe 30, na naweza nikabadilisha ile pale, nikaweka tu iwe regular. Nikishakuza ule ukubwa wa maandishi uwe 30, manake hii ni paragraph yangu moja, na unakuta pale pembeni kuna kale kamstari kekundu. Aka kamstari kekundu manake ni kwamba hii paragraph imejaa. Imejaa. Kwa hiyo naweza nikafanyaje? Nikaenda kwenye hiyo selection tool, alafu nika select pale aka ka positive aka, nikaka select. Nikishaka select naweza nikachora paragraph nyingine hapa. Unaona? Maana yake ni kwamba kile ambacho huku hakijaisha kinaendelea kwenye paragraph hii hapa. Lakini pia paragraph hii inaonyesha hakijaisha. Mimi naweza nika select alafu nikachora paragraph nyingine pale. Unaona? Kwa kile ambacho hakijaisha kwenye paragraph hii kimeendelea hii, hakijaisha kwenye hii kimeendelea hii. Na hapa pia inaonyesha bado haijaisha. Acha kwanza niende kwenye artboard tool na ni duplicate artboard. Duplicate artboard niko na maana kwamba niende kwenye control copy control V. Hapa nime duplicate artboard. Anyway, kuna vitu vime overlap, lakini maana yangu ilikuwa ni nifute hiyo, nifute hiyo, nifute na hiyo, nifute na hiyo. Haya mambo ya artboard unaweza kuachana nayo tu. Kwa hiyo unaona paragraph yangu ya tatu Bado kuna vitu havijaisha, nataka niviongeze kwenye paragraph, nataka niviongeze tena. Kwa naenda tena nabonyeza pale, sorry, nabonyeza pale mpaka iwe hiyo hapo, then na drag kama hivi. Unaona hapa tena vitu vinaonyesha bado vipo. Sasa hivi vimeshaamua kunikera, ngoja nifute hiyo, nifute hiyo, oh. Nafuta hiyo, nafuta hiyo hapo, naacha hiyo hapo. Nachukua hii hapa na select vitu vyote vya huku, hivi vitu vyote vya mbele acha nivifute ili niweze kufundisha kirahisi kile ninachotaka nifundishe hapa. Na delete. Anyway, lakini kilichopo hapo ni kwamba ukiwa na paragraph kama hiyo hapo, ukiwa na paragraph kama hiyo hapo, maana yake ni kwamba kile ambacho kitakuwa hakijaisha kwenye frame moja, let's say tumegusa hivi, kile ambacho hakijaisha kwenye frame moja kinaendelea kwenye frame nyingine. Na ndio maana kwa mfano hii hapa sasa tukiifanya iwe ndogo au tukiifanya iwe kubwa, tukiifanya iwe ndogo, kwa hizi frame zinakuwa zimeunganika. Hizo frame mbili zinakuwa zimeunganika. Hasa ya tuzungumze tu vitu vichache kuhusu type tool kabla sijaondoka hapo kwenye type tool. Tuzungumze vitu vichache kuhusu type tool. Vitu vingine vya ndani zaidi tutavizungumzia baadaye. Kwanza type tool kama hii hapa nimeambia, hii hapa ndo fill, hii hapa ni stroke. Katika Adobe Illustrator kidogo kuweka gradient kwenye hii type tool ni kamchakato. Nitatengeneza video yake ya kuweka gradient kwenye type tool. Kwa hiyo hii ni fill, hii ni stroke ya hiyo type tool yako. Hii ndio font, unaona. Hasa font ukiangalia hapa, kwanza kuna hizi font ambazo huwa zinakuwepo. Hizi font kuanzia Myriad Pro, Myriad Variable Concept, Source Sans Code. Na hapo unaona kuna hii namba. Hii namba maana yake hizo font ziko ngapi? Kwa maana hapa ziko 40, hapa ziko 12. Unaona nikichagua hizi ziko 12. 12 ziko wapi? Nikiklik hapa chini ndo napata hizo 12 ni nini? Regular, semi bold, extra light. Unaona? Unaona bwana? Hizo ndo 12. Kwa hiyo fonti mbalimbali ziko za idadi mbalimbali. Unaona fonti kama hii iliyoko 12, hii hapa iliyoko 40, Arial ziko 5. Fonti zile zilizo nyingi ndio nzuri. Acumin ziko 91. Acumin ni variable concept, ni moja kati ya fonti ambayo huwa napenda kuitumia sana kwa sababu ina option nyingi. Unaweza ukaiweka iwe extra thin, unaweza ukaiweka iwe condensed thin, unaweza ukaiweka iwe semi bold, unaweza ukaiweka iwe condensed bold, condensed black. So ni font ambayo ina option nyingi sana hii Acumin. Kumbuka hizi ni fonti za Adobe ambazo ni za free, kuna nyingine ni za kulipia. Fonti hizi hapa zote hizi fonti ziko nyingi sana humu kwenye Adobe. Lakini pia unaweza ukaenda Google na ukaidownload font yoyote unayotaka wewe. Font yoyote ambayo wewe unaijua. Unaweza ukaenda Google kama hapa na ukatafuta labda best fonts for designing. Unaona, best font for designing. Hii ni kwa sababu font za Adobe zile ni mpaka uzilipie. Fonti za Adobe ni mpaka uzilipie. Kwa hiyo hizi font nyingine huko unazotafuta Google, maana yake unatafuta for free. Top 20 font that will be popular with designers in 2020. Unaona? Haya, hiyo ya kwanza ni Ambit Helvetica Now, Helvetica Now, Anvil Next Pro. Sasa kwa mfano Anvil Next Pro, unakuja hapa mbele unatafuta Anvil Next Pro free font download. Unaona, kwa Anvil Next font hapo unakuja unaiangalia font kama ni yenyewe. Iko wapi font? Anvil Next, download now. Hiyo close tu, ina download font hiyo hapo. Baada hapo unakuja kwenye folder, una extract hiyo Anvil Next Pro, una install. Unaona, una install font. Yani hivyo ndio the way tunapata fonti bure, lakini otherwise font hizo zinalipiwa pesa, zinalipiwa pesa. Unaona. Sasa nikitoka hapo nikija kwenye Adobe yangu sasa, nikija kwenye Adobe Illustrator Anvil Next, naenda pale natafuta Anvil. Oho, hii font vipi? Mbona font haipatikani? Ngoja nirudi kwenye download tena. Faili langu lina jina gani pale kwanza? Anvil Next, sio Anvil, ni Anvil, ni Anvil Next. Okay, so anyway, Averin Next. So naenda pale na chagua ile pale, chagua fonti yangu hii hapa, hii hapa. So tukichagua pale, unaweza kaona inakuwa kwa mfano hapa Averin, alafu next. Tunajaribu tu tuone kama ni yenyewe au la. Anvil Next Pro, Next Pro. Tunajaribu alafu tukishajaribu tuna adjust kama vile tuone je ni kweli. Na njia nyingine, kama ukiona hiyo bado haikufurahishi, unaweza kaongeza stroke kwa style kama hii hapa, hata kama style hiyo sio nzuri. Lakini kiufupi ni kwamba unaangalia font hiyo sasa na ile ambayo kule uliambiwa kwamba ndio hii hapa Averin Next Pro, Averin Next Pro, Averin. Hii font tulio download ni Averin Next Pro, Averin Next. So sometimes hizi fonti huwa unaweza kukuta sio yenyewe. Naona bwana, unaweza kukuta sio yenyewe. Averin Next font for free download boarding. Unaona hizi ni fonti za designing ambazo unazipata bure. Sa Averin Next, Averin Next, download now. Anyway, inaonyesha kabisa kwamba hili file tayari ishakuwa downloaded, kwa font itakuwa ni ile ile. Averin Next ndio hiyo hapo. Kwa hiyo hizi ni font ambazo unaweza ukaenda ukachagua ukatafuta font nzuri ya designing na ukaichagua. Ila nikigusa hii type tool nakuta hapo kuna font ambayo naweza nikaja nikatafuta font naitaka mimi. Unaona kuna font za aina mbalimbali, kuna hii serif, hizi hapa unaona, ambayo kama hiyo hapo ziko na yenyewe na option zake, kuna Roman, kuna extra light na vitu kama hivyo hapo. Lakini font ambazo mimi huwa napenda kuzitumia ni hizi ambazo hazina caps mwishoni, yani kama hizi hapa, ila kama hiyo source serif, hiyo huwa sipendagi kutumia serif, huwa napenda kutumia hizi ambazo zinakuwa kama hii, hazina caps humu mwishoni, unaona hiyo hapo ni Arial, Baskerville Old. Kwa hiyo ni fonti mbalimbali, fonti yote unayojua wewe zipo mndani, zipo mndani, lakini nyingine kama unaijua jina basi unaenda unaitafuta.
Tafuta kule Google alafu unafanyaje? Unaingiza humu ndani ya Adobe. Kwa hiyo ya ngoja nibadili fonti, niweke fonti fulani ambayo kidogo itakuwa ni favor. So hiyo ni kuhusu font type, lakini bado kuna mambo mengi sana hapa. Ukija hapo unakuta kuna filter, unaweza ukafilter font sawa na unavyotaka. Unaweza ukafilter sans serif ukazipata pale chini zikaja zenyewe, unaziona hizo, ukachagua. Unaweza ukafilter filter serif zikaja pale, ukachagua labda ile. Unaweza ukafilter, ukija pale unaweza ukafilter ukaweka ile pale labda zikaja pale ukachagua za aina ile, au ukachagua Rockwell, kuna bold. Unaona, unaweza ukaenda pale ukafilter mcharazo zikaja fonti mbalimbali. Alafu unaweza ukaenda pale ukafilter. Kumbuka hizi fonti sio zote, ukafilter zile pale, ikaja ile pale ni moja kati ya fonti inatumika kwenye vyeti hivi kwenye nini. Unaweza ukaenda ukafilter zile, ukafilter zile, ukafilter zile, unaona. Unaweza ukaenda ukafilter zile, ukafilter zile, ukafilter, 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 ukafilter hizo. Unakuwa na filter, unachagua labda let's say ni M, alafu una filter labda ile pale, unaona. Kwa hiyo unapata option mbalimbali za fonti moja, unaona hiyo ni filter. Lakini pili hapa ni star, yani fonti ambazo wewe umezipenda. Kwa mfano mimi humu ndani sijaweka fonti yote kwa nimeipenda, lakini kuna hii Acumin nimeipenda, alafu Acumin nyingine ni source variable yeah, hii hapa nayo nimeipenda, Aven Light Pro, alafu Bancroft hapo, Minion variable hapana, Bayard Pro hapana. Ngoja nitafute font nyingine. Minion Pro, Minion Pro, Minion Pro Bold Condensed Minion Pro. Anyway, yeah, Minion Pro. Hiyo Minion Pro mi wacha niweke ni my favorite. Yeah, Minion Pro. Alafu nikichagua Minion Pro kuna a lot of options hapa. Unaona? Kuna a lot of options. We technology. Yeah, so kwa mfano Minion Pro hiyo ina a lot of options. Kwa hiyo nikija katika font nikichagua ile pale, nikienda pale chini naweza nikachagua my favorite. My favorite fonts zinakuja pale. Lakini pia naweza nikachagua recent used fonts. Recent used fonts, unaona recent used fonts. Lakini unaweza kwenda kwenye find more na ukazitafuta, unaweza ukazitafuta hizi font online. Sasa mimi online sijajiunga kwa sababu natumia Adobe ambayo ni ya free. Sasa Adobe ya kulipa pesa ni kama 50,000 hivi kwa mwezi, mimi hizo pesa sina. Lakini ndio nimekuelekeza jinsi ya kupata font nzuri. Nimeshakuelekeza hapo. Kwa hiyo na unaweza ukafanya vitu vyote sawa na wewe utakavyopenda. Jinsi ya kupata fonti nzuri nishakuelekeza. Kwa hiyo unaenda hapo tu kwenye, unaweza ukafilter, unaweza ukaenda pale kwenye favorite, ukaenda kwenye recent use, unaweza ukaenda kwenye find more. Hizo ni njia zote za kupata font mbalimbali ambazo unaweza ukawa unatumia, unaona. Lakini pia katika font kuna properties mbalimbali, unaona kuna properties mbalimbali. Mimi nifanye hivi, alafu toka hapo shafanya hivi Type hivyo na type haya maandishi niweze kuonyesha baadhi ya properties. Kwanza tukitoka tu pale juu, hapa juu kuna font size, unaweza ukaichagua hapa 72. Pia pale unaweza ukatype mwenyewe kama unajua 100. Unaweza ukatype kwa 100 haitoshi, ukatype 200 ukaweka enter. Hiyo ni font size. Tukitoka hapo, hapa kinachofuatia ni space kati ya mistari. Unaona ukibadilisha hivi hapa, maana yake inapunguza space kati ya mistari. Unaona maandishi hadi yana overlap. Hiyo ni space kati ya mistari katika paragraph. Lakini hapa ni space kati ya mistari unaiongeza. Hapa hii ni space kati ya herufi. Unaona kwa mfano kati ya L na O, space kati ya herufi unaweza ukaiongeza hapo. So let's say mimi niweke 100 ili tuweze kuobserve kile kitu. Space kati ya herufi 200, 200, unaona 500. Hiyo ni space kati ya herufi. Hii hapa VA ni space kati ya herufi. So again I set it to 0 au I set it to auto default, set it to auto. Unaona? Toka hapo kuna space kati ya herufi zote, hii hapa ambayo naweza nikaweka maneno hapa labda enjoy with us. Nimeweka haya kwa sababu nataka tuelewane zaidi hapo. Naweza nikapunguza ukubwa hapa. Unaona haya maneno kwa mfano enjoy with us, na yaongezea space naweka 200. Unaona maneno yanavyokuwa sasa, yanakuwa yako mbalimbali, yani yanakuwa yako mbalimbali, 300, 400, 500. Kwa hivi ni vitu ambavyo kama umeshawahi kuviona kwenye designing ndio vinatengenezwa kwa style kama hii hapa. Na mara nyingi ili maneno tuyaweke mbali tunatumiaga font ambayo ni nyembamba, yani usiweke hivyo afu unaenda kuweka fonti hivi. Huwa hatuweki hayo maneno, tunaweka nini light kama hivyo, alafu ndo tunaweka nini, tunaweka hiyo paramola hiyo ya font kuwa ziko mbalimbali kama hivyo, unaona. Haya, toka hapo naweza nikaenda kwenye hii paragraph alignment. Haya ni mambo madogo madogo sana katika kutype, tutaenda kuzungumzia kwenye paragraph kipindi kijacho. Lakini tukija hapa pia kuna mambo mengine ya paragraph, hayo ni achane nayo. Nikija hapa tu kuna hapa advanced option, hapa kuna type tool hizi hapa nyingine nyingi tumeshaziongelea hizi. Tumeshaziongelea hapa. Kuna mambo ya kurotate, unaweza ku rotate 90 hapo, manake ume rotate type. So mi nirudishe wapi? Nirudishe kwenye 0 pale. Na cha muhimu hapo kingine ni kwamba hii tumeshaizungumzia, lakini unaweza kuongeza pia upana hayo maandishi. Unaona hayo maandishi pia, yani hapo ni herufi moja moja sasa kuifanya iwe pana au iwe nyembamba. Haya, pale ni hiyo maneno yote, kitu ambacho unaweza ukafanya tu easy. Hapa unaweka herufi kubwa zote, lakini hapo ukiuncheck, hapo unaweka herufi ya kwanza iwe kubwa kuliko za chini ukiuncheck. Hiyo nyingine ni ukiweka hapo, ngoja hii hapo. Hiyo nyingine ni kwa mfano Z. Kwa mfano mtu ameweka 2 ND, 2 ND ya alafu pale 500 mimi naweka tunarudisha 0 default.
Sasa hii kwa mfano ni kwenye tarehe, unataka iwe juu, maana yake utaenda pale kwenye type, utaweka iwe nani, superscript. Unaona iwe superscript. Hivyo ndo tunadili na mambo mbalimbali katika type tool. Au unataka iwe chini, unaenda pale kwenye type, unaenda kwenye subscript ile pale. Hapo unaweza uka underline, hapo unaweza kufanya uka strike through. Kwa hiyo kwenye type, kumbuka vyote tunavyofanya tunafanya tukiwa tumeselect hapo. Tukiwa tumeselect. Maana yake ukienda kama hivyo, alafu kasema unaenda kwenye let's say kwenye superscript, maana yake maandishi yote yanaenda kwenye superscript. Hapa tumezungumzia vitu vyote kuhusu type tool, vitu vyote. Mengine ni mambo ambayo yatakuwa sio type tool moja kwa moja. Yaani hapa unaweza ukaandika kila kitu unachotaka wewe, ukachagua fonti, ukaweka maandishi unavyotaka wewe. Kila kitu kuhusu type tool hapa tumekizungumzia. Tukija kuzungumzia mambo mengine kuhusu type tool, haitakuwa type tool moja kwa moja. Yaani kwa hapa mpaka hapa tulipofika, unaweza ukadesign kitu kuhusu kuandika, unaweza ukaandika kitu unachotaka wewe, ukaandika kitu unachotaka wewe. Lakini kipindi kijacho tutakuwa tunazungumzia kuhusu paragraph. Hapo hapo kwenye type tool tutakuwa na deal na kuelezea kuhusu paragraph na jinsi ambavyo unaweza ukadeal kuhusu paragraph, kwa sababu hii Adobe Illustrator tunatumia kudesign, lakini pia hata ukitaka wewe ukipenda kuandikia vitabu Adobe Illustrator unaweza ukaandikia. However, always huwa tunatumia Adobe InDesign kwa sababu yenyewe imetengenezwa special kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo nitakuelekeza kuhusu paragraph katika kipindi kijacho. Hapa tumemaliza kila kitu kuhusu type tool. So type tool hapo unatakiwa unajua kila kitu. Mwisho kabisa ni kwamba kwenye hii type tool hapa kuna vitu vya hapa unaweza kuona kuna type area type tool, unaona hiyo area type tool, alafu kuna type on a path, vertical type tool, vertical area type tool, vertical type on a path tool, touch type tool, unaona. Kwa hiyo kwa mfano ambao huwa tunaitumia sana, labda tufanye ni chole duara hapa. Unaweza ukaliona hii duara, na katika hii duara mimi ni switch hivyo. Duara langu ndio hii hapa. Nataka niandike maandishi kwenye duara. Mara nyingi huwa tunatumia hii hapa. Unaona, mara nyingi huwa tunaitumia. Tunaenda pale kwenye type tool, alafu tunaenda kwenye type on a path tool, tunagusa pale. Tukishagusa tunaandika ya we technology. Tunatumia hata katika logo na vitu kama hivyo hapo. Unaona, tukishaandika kama hivyo, tunaweza tukaselect hiyo hapo, tukaifanya iwe ndogo, let's say iwe labda 100, okay. Au tunaweza tukafanya iwe 50, na tunaweza tukafanya iwe bold labda na vitu kama hivyo hapo. Unaona, haya ndo mambo ya type on a path, lakini kuna vitu mbalimbali hapo ambavyo tunaweza kuvielezea kuhusu type on a path tool, vitu vingi sana hivi. Naomba tuta discuss kwenye kipindi kingine. Utaikuta tu kipindi kimeandikwa type on a path tool, na vipindi ambavyo vinafuatia hapa sasa hivi tutakuwa tunaelezea type tool. Kwa hiyo sasa hivi tumeanza type tool, tutafuatia hicho kinachoelezea paragraph, tutaenda kuelezea mambo ya type on a path, tutaenda kuelezea mambo ya kuweka gradient kwenye hiyo type tool, yani mpaka uwe deep unajua everything regarding type tool. Kwa hiyo tukutane kipindi kijacho. Don't forget to subscribe, to comment, to like, to share na kufanya chochote. Yani usipite tu hivi hivi, kama umejifunza kitu na comment, you just say something, unaongea kitu kwamba umejifunza nini. So thank you, tukutane kipindi kijacho.